So mimi kitu moja nakuanga nimebarikiwa nayo ni kitu inaitwa kiburi. Na mimi kama kuna kitu naambianga God, I always tell God to never put me at the mercy of any human being. Yaani mi namtegemea Mwenyezi Mungu peke yake, sitegemei binadamu yoyote. He, nishaambiwa we, hebu enda utafute hiyo trouser mpaka uipate ndo urudi kwa hii boma. Mi nisha panic. Kidogo kidogo nishaletewa namba ya simu ilikuwa imeandikangwa kwa karatasi. Unaona? Nikapewa. Nikaambiwa hata sistako alisema ukitoka shule umtafu. Sasa mimi kuna kitu sikuwa najua. Kumbe hii hasira yote. You see me where I was brought up, I have a step family. Mi nasikia on my dad's side, mi ndio first born. But on my mom's side, mi ndio last born. Mi najua niko na sister watatu, sister wawili wakubwa na brother moja. But now I've only met one sister long time kitambo. So kumbe hii time kuna one of my sisters alikuwa amecome home, alafu ameolewa na Mchingchongwong na Mchinku. So alikuwa amecome home ati ananitafuta, akatakanga kukam kunicheki shule, lakini budangu akakataa, akamwambia hapana, we huwezi enda kumcheki chuo, we acha tu ma contact tu. Hiyo time alikuwa amekujanga kulipiwa dowry na huo bwanake. Budangu akasema yeye hawezi chukua pesa ya umalaya. So si ikabakingi ameachana. So sasa kumbe ushaikuwa mahali kwa boma, but ni kama wanatafutanga tu venye wanaweza kudump, ku throw away hivyo. Juu mi hata kitu moja ni kuja kuunderstand ni kupelekwa boarding school saa zingine sio kupendwa, ati watu wanataka ati usome ukuwe chopi ukuwe na job poa. Saa zingine watu wanakupeleka boarding school juu yani wana disassociate, like yani wanajaribu kukuweka huko at least upass time huko we utaka. Anyway, sasa si mimi nishadungwa kinamba, alafu nishaambiwa we enda utafute skirt. Na mi najua nikirudi huku juu mazee nilikuwa napiga nguo ingine, yani na imagine unapigwa juu ya maji ya mvua, maji ya mvua, maji ya Mungu, unapigwa juu ya maji ya mvua, unapigwa juu ya vitu zenye watu wamesema. Yani mi niko na swali, wewe kama mzazi sahii tuseme umeacha watoto wako wanacheza huko nje, si ndio? Ukuje uambiwe mtoto wako amefanya kitu, utaanguka tu na yeye uanze kumpiga bila kutaka kuhear their side of the story. And do you also realize that once watu wajue, hata kama ni walimu wajue, wewe ukiambiwa tu kitu kuhusu mtoto wako unamrukia tu, unajua wanaanzanga hadi kukuambia vitu zenye hawajafanya. Wanapigangwa kaa brukenge jo, lakini si ni life. Sasa msee kama try kunipiga naweza mbomoa mbaya. But si ni life. But sipiganangi by the way, me I don't fight. So mi nishadungwa hiyo namba, alafu nilikuwa nishachoka pia mi na hiyo life na hiyo maisha. Mi nikaamua sasa mi naishia, hata mimi naenda. Si nikarudi kwa shosh. Kurudi kwa shosh, siwezi sema niliomba fare. Nilifanya ile kitu mtu mwenye amechoka anafanya. Shosho amechanga changa hapo pesa yake ya sadaka, juu shosho yangu ni mkorino, nikapita na so 8. Gari ilikuwa ni so 3 kukamnai. Mi nishakata gari. Siku ya kwanza kukamnai nilikuwanga nimepiga skirt ingine na juu na chini zilikuwanga za jeans, alafu ilikuwa imecholangwa mobile phone hapa na hapa hivi kwa mguu bado ilikuwa imepigangwa ki mobile phone, alafu iko na slit, alafu nimepiga hapo Crocs zangu moto. Gari fulani hapo hivyo inaitwa Youngman, ilikuwa inatokanga Meru asubuhi mapema ngware. Nikakata gari, nikapanda gari. Gari mfululizo Nairobi. Si tushafika pale Riverside. Nikasikianga huo donda amesema next stage ni Masaku. Sasa mimi sikuwa najua Masaku ni pale Masaku stage. Mimi kwanza ni Masaku ni Machakos. Mi nikapanic nikajua next stage ni Machakos. Mi nikadondoka gari hapo Riverside. Hiyo time hata sikuwa najua ni Riverside, but sasa now that I know Nairobi najua hapo ni Riverside. Sasa niko na machange change zangu hapo, alafu nasikia ubao. Mi nishajipigilia hapo kwa kifi ya chipo. Hiyo time makefu za chipo hata hazikuanga na viti. Wase walikuwa wanakulanga kama wamesimama. Sasa mi ile naingia naangalia angalia hivi, Na cheki pale juu kumeandikwa self service. Alafu hapa hivi kulikuwa na ninja fulani, ni kama alikuwa ameacha food yake ameenda kunawa. Hey, mimi nishacheki self service na machipo. Si nikaanguka nazo. Kaanza kudishi juu pia ushamba unajua ni kitumba. Huyo msee akakam. Venye alikam akaniuliza, mbona unakula chakula yake? Nikamwambia si pale kumeandikwa self service. Akaniambia self service inamaanisha unalipa, unaenda unajichukulia food. But hakujama, alikuwa tu msee mpoa, hata akaniachia hizo chipo, hata hakunilipisha nini nini. Mimi nikadish nikatoka. Sasa mi kuna kitu wasee wote walikuwa wananiambianga. Wananiambia unaona anytime Nairobi watu ni wakora. Anytime utakuwa Nairobi unataka ku ask for help, angalia msee ako na kiremba. Unajua shosho yangu ni Mokorino. So si tunajuanga Wakorino ni wasee wafi. Big up Wakorino wote. Isipokuwa hawa moja moja wanachoma choma nini nini huku. Wakorino ni wasee wafiti. So mi nikacheki madhako hapo kwa shop. Ako na shop hizi za spare parts hapo Riverside. Nikaenda nikamwongelesha, nikamwambia mambo. Nikamwambia mazee mi nimetoka Meru, nimekam kutafuta mtu na huyu mtu mi kitu tu niko nayo ni hii namba ya simu. Kindly kuna venye unaweza mpigia nini nini. Huyo madha alikuwa mfiti. Si akachukua ile namba akadunga huko. Sister, mi niko Nairobi nini nini. Huo mama akaambia usijaribu kuachilia huyo mtoto. Akaya hapo hivyo natuma watu wakuje wamchukue. So mi sikuwa najua sister yangu anakuanga mafutani jo. Si akatuma mabeshte zake. So mi si saa nimemedi hapo hivyo kwa hiyo shop nimetulia. Si hao mabeshte zake wakakam. Sasa mi venye wamefika unajua mi hakuna mwenye najua. So mi nimetulia tu. Anyway, wakakam, long story short, wakabonga na huyo madha wa duka, mi nikachukuliwa, tukaingia kwa taxi, tukaendanga mpaka Hurlingham, hapo Yaya Center. But hiyo time sikuwa najua ni wapi, nilikuwa tu naona mabuilding mrefu, barabara, wase wameoga, nashangaa, huku ndio Nairobi, sawa. Nayo nayo. We, si sasa nikapelekangwa hapo Hurlingham. Nakumbuka unaona hapo Yaya Center, directly opposite Yaya Center kuna pahali kuna kuanga ka petrol station hapo hivyo. Tunakumbukanga hapo ndio tulisimamanga. Sasa sistangu sasa akakam na huyo mlami wake, alafu sasa walikuwa mademu wawili, but sasa mimi nilikuwa simjui. So mi hata sijui mgani, so mi niko like mwenye sistangu akam. Sasa venye alikam, I think pia aliaibika venye nilikuwa nimevaa, alafu nilikuwa nimenyoa kiparangoto. So ni kama aliaibika juu hadi hakuni introduce ni kama mi ni wao, hadi ni introduce ati huyu ni demu wa huko kwetu Ocha, amesema nini? Nimtafutie job. Nikachukuliwa. Kwanza unajua mimi napenda kucheka hadi kwa mazishi. Nakumbuka hiyo time nilikuwa nacheka, naambia sasa unachekaje wewe? Si ucheke vizuri. Ah, sasa nashindwa sasa tena kucheka ya mtu kuna vizuri na kucheka vibaya jo. But anyway, nikachukuliwa, nikapelekwa hizo ma apartment za huko Hurlingham Hurlingham. Hata siwezi jua ni wapi sahi. The first thing when we entered my sister's house like this, bafu. Kaonyeshwa bafu, nikapewa mashower gel nini, nikapiga shower. Nikaambiwa hizo nguo zote zenye nilikuwa nimevaa nizitoe, alafu nikapeangwa garbage bag, nikaziekanga hapo ndani. Ikafungwa ikarushwa kwa dustbin. Mpaka ngodha jo. Akanitolea, akaingia hapo kwa wardrobe yake, akanitolea pajama, akanitolea stopa, akanitolea nini, akanitolea viatu. Mazee, watu wangu. Tangu hiyo siku venye nilipiga hiyo joga hivi, mimi na dress na maskirt na manini, nikamalizana na hiyo story mpaka wa leo. So kumbe sasa na yeye alikuwa ashadanganya danganya watu huko nini nini. So ikasemekana juu sasa ni kama yani alikuwa ashamed. So ikasemekana mimi siwezi kaa na yeye hapo kijani kwa. So out of these friends of us kulikuwa na mmoja anaitwa Purity kama mimi. So sijui venye wali negotiate, ikasemekana mimi niende nikaishi wapi? Kwa Purity. Nikabebwa na Purity, nikaenda nikaishi kwa Purity. Alafu sasa sistangu hiyo time alikuwa mzuri, ananitumia tumia tu upkeep hapa na pale. Mazee nilikuwanga fala. Kuna siku alinipatianga 1000 bob, nikaendanga nikanunua box ya biskuiti na maziwa pakiti 3.
Nikakuja nikakoroga nikazikula. Yaani ushaona zile vitu ulikuwa unatamaningi ukigrow up utotoni zile. Alafu mi the sad part of my story is mi budangu ako na shop. Like my dad is doing well, ako na duka nini. At some point in my life nili grow up kwa duka, but sikuwa na ile freedom ya ati naweza enjoy hizo vitu, una get? Like mi siwezi chota maziwa nikunywe juu nitakula beating. Siwezi omba sweet ya hapo nikule juu nitakula beating. So hizo vitu nilikuwa naziona nazitamani. So mi sikuwa najua hadi kubargain kitu. Nikipewa 500 niambiwe enda ununue kitu, nikifika huko niambiwe ni 500, natoa tu napeana. Anyway, nikakaa kwa Purity for like a month hivi. Kulikuwa wanafanya mambo mambo zenye hazinifurahishi. Dakika ya mwisho tukacollide. Nilikuja nikamakingi friends hapo na kijana fulani alikuwa anaitwa Ken. Sasa juu hawa madem ni maescort wanaenda wira usiku. Sa huyu Ken alikuwa na kamingi, tuna play cards nini nini nini. Siku moja si wakatokanga wira mapema, wakapatanga huyu boy tumetulia tu hapo. Akapigia sistangu simu ati oh, nimeanza kuleta wanaume kwa nyumba yake, sijui nini nini. Sistangu naye akajam na mimi akaniambia, "Hey, we itabidi umerudi ocha." Sasa unaniambia nirudi ocha mazee, na mimi huko ocha sasa nimefukuzwa. Sasa narudi ocha aje? Mi nishaambiwa pack vitu zangu. Mazee wewe unaenda ocha kesho. Hiyo kesho yake nikakuja nikachukuliwa, nika get ready, nikapack zile manguo alikuwa amenipea kwa suitcase. Wakarushanga kwa buti ya gari yao. Usikii hizo nguo alininyang'anyanga zote akaenda nazo. Wakanipelekanga pale tea room, wakanibukianga gari, alafu nikapigangwa 2K. Wenye walipiga tu hivi kona na mimi nikashukanga gari. 2K yangu niko nayo. Na hivyo ndivyo nilijipatanga Nairobi mpaka wa leo. Nimeenda Mombasa, narudi Nairobi. Naenda sijui nakaa wapi Ukambani, huko Kangundo, Kawethei, Ngoloni, Kakoyoni, hizo soko zote huko nimekaa huko. Naendanga narudi Nairobi. Yaani tu tuseme mimi ni mtoto wa mjini na mimi ni mtoto wa Mungu. Na tafadhali subscribe for more fantastic stories about my life. I've always wanted to do this, but sikuwa na take serious. But now that people are insisting I'm a good storyteller, I'm going to tell you very, very crazy stories of my life. Na most of them ni true stories. God our bless for taking your time to watch this. Kindly subscribe, share, like. This is my first video. If there is anything you'd want to me to talk about randomly, I'm here for you. Thank you guys. God our bless. Cheers. Bye bye.